Kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia mafundisho haya. Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo tuna topic inasema ishara 14, wewe ni mtu aliyewekewa alama na kuchaguliwa na Mungu. Kuna watu duniani wamewekewa alama na kuchaguliwa na Mungu. Ukisoma Yeremia 1 mstari ule wa 5 anakuambia kabla ya kukuumba na alikujua, na kabla ya kukutoa na alikutakasa, na nimekuweka nabii wa mataifa. Kusoma Yeremia 1:10 maandiko yanasema nimeweka juu ya falme, nimekuweka juu ya mataifa, ili ung'oe, ubomoe, uharibu, uangamize, ili upate kupanda na kujenga. Lakini pia kwenye maandiko matakatifu ukisoma kitabu cha Amos 3:7 anakuambia hakuna jambo atakalotenda Mungu bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Hesabu 12:6 mpaka 8 anasema akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Lakini kwa Musa mtumishi wangu, yeye nitazungumza naye wazi wazi, yani mdomo kwa mdomo, hata umbo langu ataliona. Kumbuka, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani, na walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Soma Yohana wa kwanza 4:4 na Wafalme wa pili sura ile ya 16 mstari wa 16. Kwa hiyo basi, ukiona haya 14 unayaona kwenye maisha yako, jua umewekewa alama na Mungu mwenyewe, na kuna mambo amekupa assignment ya kuja kuyafanya duniani. Kwa ni lazima uyajue, uyaelewe, uyafahamu na ukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, ukikaa ndani ya neno na kuishi maisha matakatifu ili uweze kushinda na zaidi ya kushinda. Cha kwanza, unakuta unapambana sana na dhambi na vishawishi ili uvishinde na uondokane navyo. Huenda bado ni mwenye dhambi, huenda bado unashindwa na vishawishi, lakini harakati yako kubwa ni kutaka kujitakasa na kurudi kwenye misingi ya kimungu. Hiyo ni hatua nzuri na unatakiwa uzidishe ili umsihi Roho Mtakatifu akusaidie ili ushinde dhambi, ushinde vishawishi ili uweze kuishi maisha matakatifu. Lakini cha pili, una maono ya kuwa mtu mkuu sana, hata kama hujajua itakuwaje au ni nini kitakachotokea, lakini ndani yako unasikia unataka kuwa mtu mkuu na hakuna kitu kinachokuzuia. Nakumbuka kipindi fulani nikiwa form 4 niliwahi kutamka ile neno na mpaka sasa naliishi. Nilitamka ile neno nikasema, no more living like a shadow, hakuna kuishi kama kivuli tena. Nilikuwa sijui nini kitakachotokea mbele yangu, lakini ndani yangu nilikuwa najua sitokuja kuishi kama kivuli duniani, kwa sababu yuko Mungu mkuu, na sasa umeshamjua. Usikubali kuwa mtu wa kawaida. Kumbuka Yusufu alikotoka mpaka kuja kuwa waziri mkuu. Kumbuka Daudi alikotoka jangwani huko porini kuchunga kondoo, lakini anakuja kujikuta ikulu na ni mfalme aliyependwa na Mungu. Kumbuka Daniel akiwa mtumwa, lakini anakuja kujikuta ni liwali watatu kutoka kwenye mfalme wa Nebukadreza ambaye alikuwa ni mfalme aliyetawala dunia nzima. Kwa hiyo kuna mambo mengi ukiyajua hautokubali kufa ukiwa mtu wa kawaida. Kumbuka Mungu alipotuumba, alituumba kwa sura na kwa mfano wake ili tumiliki, tutawale na tuwe watu wakuu, kwa sababu Yesu Kristo alikuja kurejesha kile kilichopotezwa na Adamu. Kwa hiyo usikubali kuwa mtu wa kawaida na wakati umeshamjua Bwana Yesu. Soma Mwanzo 1:26 mpaka 28. Lakini kitu cha tatu, unatafuta kila mara kujijua wewe ni nani, kwa njia ya shetani au kwa njia ya Mungu. Wengi walianza kwenda kwa waganga wakitaka kujua wao ni wakina nani, wengine wakifuatilia labda elimu za mitandaoni za kusoma nyota za kishetani. Lakini kwa sababu umeshajua sasa, unaweza kurudi kwenye Biblia, na Biblia inatuasa tumuulize Mungu kwa habari ya maisha yetu, habari ya mambo yajayo, habari ya watoto wetu, habari ya kazi zetu. Soma kile kitabu cha Isaya 45:11, na ukimuuliza Mungu atakujibu, atakuonesha. Lakini pia Mungu atakupa unabii na siri nyingi kupitia ndoto, maono. Soma Ayubu 33:14 mpaka 15, 16, soma Habakuki 2:2 mpaka 3, soma kile kitabu kitakatifu cha Hesabu 12:6 mpaka 8. Kwa hiyo Mungu amekuwa akizungumza na sisi. Kwa hiyo usiache kumuuliza Roho Mtakatifu, lakini soma Kitabu kile cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 utaona jinsi Mungu anavyohitaji tumuulize kwa habari mbalimbali za maisha yetu ili aweze kutuelekeza. Lakini nne, hofu juu ya Mungu na neno lake inaongezeka. Maandiko anasema tufanye neno lake kuwa ni taa ya miguu yetu. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105. Lakini pia hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno ni Mungu mwenyewe. Soma Yohana 1:1 mpaka 14. Lakini katika maneno yake Yesu kuna roho na kuna uzima. Soma Yohana 6:63. Lakini kitu cha tano ni kiu ya utakatifu, na unaanza kuchukia dhambi au kiu ya kuchukia dhambi inaongezeka. Lakini sita ni mawazo na hofu juu ya maisha baada ya kifo, mara kwa mara inaanza kukujia juu ya hukumu ya jehanamu na juu ya uzima mbinguni. Kwa hiyo unaanza kufanya maamuzi sahihi ya kuchagua njia sahihi ya Mungu. Nakumbuka siku moja kipindi nakuja kuokoka, niwahi kujiuliza swali hili, hivi hapa naishi maisha ya dhambi haya, hivi nikifa leo itakuwaje? Hayo maswali yakianza kuingia ndani yako, hapo ndipo mwanzo wa wewe kuanza kutembea na Mungu na kujitakasa. Saba ni mawazo mengi ya utafiti wa mambo ya siri kiroho. Unataka kujua mambo ya siri kiroho. Kumbuka Zaburi 105 mstari wa 4 anakuambia tumtake Mungu na nguvu zake na uso wake. Lakini pia kusoma Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Mathayo 7:7 anakuambia omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Lakini kitu cha 8, watu wanakuchukia na kutaka kukuangamiza hata wale uliowatendea mema. Utaanza kuona vita. Basi jua wengi wametumwa na shetani, hata wale waliokuwa marafiki kinafiki wataanza vita juu yako. Hapo ndipo utagundua kwamba yupo Mungu. Yesu alimchukia hata wale marafiki zake, Yuda aliyekuwa karibu naye, hata Petro kuna kipindi alimkana, hata wale Mafarisayo ambao walikuwa wanamkaribisha kula chakula, lakini wakimwazia mema. Kumbuka wakuu wa makuhani, waandishi aliokuwa akihubiri kati yao, lakini wakimchukia na kumwonea wivu na kuwaza kwamba maarifa haya na hekima hii ametoa wapi? Wakachukizwa naye bila sababu yoyote. Kwa hiyo unapokuwa umechaguliwa na Mungu akaweka nuru ndani yako, watu watachukia nuru yako, watu watachukia uwepo wa Yesu. Kama Bwana walivyomchukia, na wewe ukishakuwa ndani yake, hawakuchukii wewe, bali wanamchukia yeye. Na yeye hilo jambo alituambia kwamba watawapinga na kutaka kuwafisha, si kwa sababu wanawachukia ninyi, bali mimi hapa, kwa sababu nafunua kweli na ninaweka nuru ndani yenu ili giza liweze kuwekwa wazi. Lakini kitu cha tisa ni ndoto na maono ya kinabii na kalama ya kupambanua roho inakuwa na nguvu ndani yako. Unaanza kuona maono na ndoto vinavyotimia, lakini na kalama ya kuweza kupambanua roho, ukimwona mtu unaweza kujua huyu ni mtu mwema au mbaya. Ni rahisi sana kutambua hali, mazingira na watu mbalimbali kuwasoma. Lakini 10, unaanza kuongozwa na Roho Mtakatifu kama mtu na rafiki yake. Unashangaa ndoto zinakuwa wazi, maono, sauti ya Roho Mtakatifu, ishara mbalimbali za mwili, na unaanza kuona Roho Mtakatifu akijifunua kwenye maisha yako kama rafiki na kama mtu ambaye ni rafiki yake. Lakini 11, unatengwa na kuonywa juu ya baadhi ya watu. Yeremia alionywa. Kusoma Yeremia 12:6 anakwambia hata ndugu zako usiwaamini, maana wanakuwazia mambo ya hiana, wanataka kukudhuru. Lakini pia tunaona kwenye mstari wa 10, sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza, Yeremia anakatazwa hata kwenda kwenye misiba, anakatazwa hata kwenda kwenye sherehe, anakatazwa hata kuoa, kwa sababu anajua kwamba Mungu atatenda mabaya wanawake wote, watoto wote, wanaume wote na watu wote wa nchi hiyo. Kwa Mungu atakuonya baadhi ya watu, na adui ya mtu siku zote ni wale wa nyumbani kwao. Fuatilia kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 34 mpaka 39 na kile kitabu cha Luka 12 mstari wa 49 mpaka 53 na pia kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka ule wa 18. Lakini 12, Kibali na milango kufunguka isiyo ya kawaida. Kuna wakati kibali cha hali ya juu kinatokea kwenye mazungumzo yako, kwenye maneno yako, hata kwa watu. Si kusema wote watakuchukia, kuna wengine watakuchukia sana, lakini kuna wengine utakuwa na kibali cha hali ya juu. Lakini 13, vita vikubwa vya kiroho vinaongezeka kwenye ulimwengu wa roho, na unakuta muda mwingine unaanza kupita jangwani kama wana wa Israeli walivyopita jangwani kwa miaka 40. Na wewe usipojua kanuni ya namna ya kushinda maisha ya jangwa na namna ya kushinda kunungunika kwa Mungu, unaweza kushinda mapema. Lakini ukizidi kunungunika, ukazidi kuteseka, ukizidi kutokuwa na kumruhusu Roho Mtakatifu akuongoze kama jinsi Roho Mtakatifu alivyomuongoza kwa siku 40 Yesu jangwani, amini jangwani. Ukisoma Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11, Yesu aliweza kushinda ibilisi mapema na kumaliza ndani ya mwezi mmoja mfungo, ni kwa sababu ndani ya siku 40 mfungo, kwa sababu aliweza kushinda kila hila za shetani. Lakini sisi tusiposhinda, ndio maana unaweza kukuta huko jangwani kwa muda mrefu, upo kwenye mateso kwa muda mrefu, na umeokoka na unampenda Mungu au wewe ni mtumishi wa Mungu. Lakini 14 na mwisho, utambuzi wa kihisia na kiroho, yani roho ya kupambanua roho inaanza kutembea ndani yako. Unaweza kutambua hisia za wanadamu, roho za wanadamu, unaweza kuwasoma kupita kawaida. Haya ni mambo ambayo lazima uyajue. Ukiyaona haya, umewekewa alama na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo usikubali kufa bila kutimiza kusudi lake. Tambua ni Mungu amekuita kwenye field gani au kwenye kusudi gani. Anza kufanyia kazi kile Mungu alichoweka ndani yako, na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama ilivyokuwa. Kumbuka Yesu Kristo hataki tufe tukiwa watu wa kawaida. Anataka tutimize mapenzi yake na tutembee na Roho Mtakatifu, tulisimamie neno lake ili atufanikishe na mwisho tuurithi uzima wa milele. Kumbuka Yesu mwenyewe kwa kinywa chake alitamka akasema, atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa na kisha atapata uzima wa milele. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.